Namshukuru Mungu kwa hatua zinazoendelea. Namshukuru Mungu sana hata kwa watu waliojitokeza kunichangia, nawashukuru sana.
Eti, eh?
Kwa sababu kwa hali niliokuwa nao jana na leo ni tofauti sana.
Aha. Utofauti wake ukoje? Wakati huo tunaendelea kuchekicheki na comment za watu, kama watakuwa wameshaanza kuweka comment zao, nataka tujue utofauti wa hali ya jana leo ukoje?
Utofauti ni watu waliojitokeza kunipa pole juu ya tukio la mwanangu la kubakwa na kudhalilishwa. Na hata niseme yani ni watu wengi wamejitokeza nje ya nchi wamenipa pole sana kwa ajili ya mwanangu, tukio lililomkuta, na wengi wamejitokeza katika hali ya michango na kudai kuwa watamsomesha alipoishia. Kuna mtu amejitokeza yuko nje ya nchi amesema yeye atamsomesha.
Aha.
Atamsomesha mpaka kiwango atakachofikia yeye. Yaani kila mtu amejitokeza kwa nafasi yake, wengine wameahidi. Kwa hiyo niseme namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa ni mnyonge na waza kuhusu mwanangu na waza kuhusu hii hali itakuwaje. Kwa kweli namshukuru Mungu, wamenifariji sana. Wamenifariji na watu walionifariji ni wengi wenye kunipa pole, wengine wametoka Mombasa, nje ya nchi, yani kila sehemu.
Kwa hiyo kuna watu kumbe wamesema kabisa kwamba watamsomesha mwanao.
Wapo waliosema wameahidi watamsomesha.
Wakasema kwamba watamsomesha, wao ni watu wa nje wa hapa pa.
Watu wa nje wamesema watasimama na mimi, watanisaidia kumsomesha. Asome na afikie kitu anachokipenda yeye, kwamba anataka asimame kwa ajili ya kutetea wanawake.
Okay.
Kuna watu wamempongeza na wakaongea naye pia. Toka usiku wamekuwa wakimpa pole. Yaani niseme wanawake wenzangu wengi wamejitokeza kunipa pole. Wengi ni wanawake. Wanawake wengi wamenipa pole. Wanawake 100% ni wanawake wamenipa pole, wamelia na mimi, wamehuzunika na mimi. Yaani wamenipa pole na wamenipa moyo kwamba mimi nisimame na huyu mtoto mpaka aende shule, wahakikishe. Kuna wengine ni Tanzania hapa hapa ofisi kubwa, hawakupenda nizitaje ofisi zao. Wamesema watahakikisha mpaka dakika mwisho, wanangoja wewe utaishia wapi, wao watasimama na wao pia kwa ajili ya haki ya huyu mtoto apate haki yake.
Okay. Haya bana, sisi tunafurahi kusikia hivyo. Kwa hiyo jambo la kwanza kubwa baada ya sisi kutangaza, cha kwanza ni mwanao kusomeshwa, lakini pia nadhani pia hata support za maendeleo yako kwa ujumla wewe na familia yako pia kuna watu na hakika wameshasema watalishughulikia hilo swala, si ndio?
Ndio.
Nataka nijue sasa leo hii vitu vingapi ulivyokula kwa ajili ya mtoto wako kupata maziwa mazuri kabisa, yale mazito mazito yenye samli samli, ili mradi apate afya na nini. Nataka nijue umekula nini na nini leo asubuhi?
Nimekula ndizi na viazi na nyanya chungu kwa ajili ya maziwa, sababu hospitali wametushauri tuwe tunakula nyanya chungu sana. Yeah.
Hivi kipindi kile wakati unaenda kliniki, walikuwa wakushangai sana? Wakati unaenda kliniki ilikuwa wakushangai sana mwanzo?
Hivyo hivyo tu nilikuwa naenda navaa madira, wakiniona wananiona ni mkubwa kidogo, lakini nikiingia kule manesi wanajua kama mimi bado ni mdogo, wananihudumia haraka, naondoka naenda nyumbani napumzika.
Okay. Alafu kitu kingine ambacho jana nisahau kuuliza, nilikuwa nataka nijue. Mara ya mwisho kwenda hospitali nani shuleni, kipindi ambacho ulivyojua tu kwamba ni mjamzito au wakati mjamzito pia uliendeleaga kwenda shuleni?
Hapana, kwa sababu nilikuwa naendelea kuumwa, sikuweza kwenda shule kwa hiyo hali.
Tena. Na kule shuleni ukifuatilia taarifa labda wanafunzi wenzako walikuwa wanakuambiaje?
Walikuwa wananicheka na kunizomea hivyo hivyo.
Hawakujua tatizo lilokukuta.
Walijua labda mimi ni mtu ambaye nilikuwa muoni, lakini sio hivyo. Hata mwalimu aliwaelezea, lakini kuna wengine ambao walikuwa hawatamani mafanikio yangu shuleni ninayofaulu, wakawa wananichukia, ndio hivyo. Lakini kuna wengine walinipa pole, wengine walikuwa wanakuja hadi mpaka wananitembelea nyumbani hivyo.
Lakini pia shuleni kumbe ulikuwa uko kichwa sana eh?
Ndio.
Wewe ulikuwa unacheza namba ngapi hivi? Shuleni kwenye masomo yako. Ukifeli sana ulikuwa ngapi?
Nikifeli sana labda mtu wa 20, 10, 9 hivi, 8.
Ukifaulu?
Nikifaulu labda kuna 3, 4, 6, 7 basi.
Hongera bana, sio wenyewe tunafurahi kuona kwamba mama pia ni kichwa na hakika hata hivyo akili zako utamrithisha mwanao, si ndio eh?
Ndio.
Haya, watu wameshaanza kuwachangia, watu wameshaanza kufanya jambo kwa ajili ya wewe na familia yako kwa sababu tu ya yale ambayo umeyapitia. Hem, tuambie furaha yako jinsi ilivyo kwa siku hii ya leo toka jana ulipoanza kupokea taarifa na michango na vitu vyote kuendelea.
Cha kwanza kwanza nashangaa. Cha pili yani sina cha kusema, bali tu nawaombea Mungu na kuwashukuru kwa kile ambacho jinsi watu wanavyoendelea kutusaidia. Nafurahi sana. Na pia mwanangu pia naye alifurahi.
Kalikuwa kanatabasamu sana katoto.
Ndiyo, alitabasamu sana na yeye.
Usema ni nani? Usema Wisdom. Yeah, nimekumbuka Wisdom. Ah, okay.
Jamani, kama ambavyo mama yake na mtoto amesema kwamba mwanae pia alitabasamu baada ya kuona kwamba kuna nuru pia inafunguka. Watoto pia bwana huwaga wana ishara zao, si ndio? Yeah, watoto wanakuwa na ishara zao. Sisi tumekuja bwana pia tumeleta baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tunaona ni changamoto kwenu, si ndio? Na vitu vyenyewe viko hapa kwenye buti. Tutakuwa na kitoa kimoja kimoja tukielezea kama ambavyo iko hivyo. Labda sogea, ili tukuonyeshe kimoja kimoja baada ya kinginewe. Usikae mbali. Si nataka uwepo huku mbele. Sawa? Njoo sasa huku, bado uko mbali. Cha kwanza kabisa, labda ungesogea Fabian Kisaka ili japo ukae kwa huku ili hawa waone. Tumeleta baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tunaona ni muhimu sana, si ndio? Humu ndani pamefungwa, lakini kuna vitu visivyopungua vitatu. Sawa? Kwanza kabisa kuna mchele, si ndio? Kuna mchele kilo 20 hapa, si ndio? Lakini pia kuna maharage kilo 5, alafu pia kuna sukari pakiti 2, sawa? Zipo humu ndani. Sijui unanielewa eh? Yeah.
Sana.
Alafu taratibu. Huu hapa unga tumeleta kilo 10. Tuliona kwa wakati huu, wakati nasubiria watu tusapoti, tulete huu. Kuna wengine walinichangia jana, niliwaahidi pia kwamba nitafanya live, tukawa tumefanya hivyo. Kwa hiyo kuna sukari, kuna mchele kilo 20 mwingi, najua mtakula, mtatumia tumia kwa muda muda. Alafu na unga huo, masuala ya ugali, wali kawaida itakuwa ni mambo hivyo. Lakini pia tukasema kwamba wakati ambapo tunaendelea kupambania, kwa sababu nilikuja leo hii kwa lengo kubwa moja kwamba tulete hivi vitu wakati tukisubiria watu watuchangie ili msikose huduma. Masuala ya kula yawepo kama kawaida, mkiwa mmetulia, sio tena kuombaomba. Kwa hiyo tukaleta na sabuni pia, masuala ya kufuafua vinepi vya watoto na vitu kama hivyo hapa. Kwa hiyo nadhani iko hivyo. Kwa hiyo na sabuni hizi tumeleta ziko 5. Sawa? Hii ya pili chukua hii. Ya tatu masuala ya kufulia fulia watoto hayo, si ndio? Na hata hao ambao wanaenda shuleni ya 4, lakini pia hii ya 5. Si ndio? Kwa hapo maana yake hapo mtoto sabuni kama kawaida, na hii hapa pia unakuta wengine hawana bado, tukasema ngoja tuchukue tuna ka Colgate kamoja hivyo. Na hii kwa ajili ya mwanao, si ndio? Hizi hapa ziko ngapi? 48. Kwa hiyo nadhani zitakuwa zinatosheleza kabisa nani mtoto wako kuendelea kupata huduma kama kawaida. Na mafuta ya lita 5. Hata tuna hakika hata mwezi mmoja hivi inaweza kafika au miwili eti. Yeah, kwa hiyo ndio tukaona sio mbaya tuweze kufanya hivyo. Humu ndani kuna vitu vyote kwa ujumla. Mtazamaji, nadhani unaona kama ambavyo tulikuwa tumekuambia kwamba wakati tukisubiria nyewe mkiendelea kumsupport huyu mama, basi na sisi tufanye hichi ambacho kipo. Tumetumiwa hela jana, kwa hiyo tukasema okay, sio mbaya sasa. Hiyo hela tuliyotumiwa tukanunue hivi vitu vyote ambavyo vipo hapa. Kwa maana yake kuna sabuni ya hii nini ya Omo sijui nini ziko 5, lakini pia kuna sabuni ya mche, lakini pia kuna hizi Pampers kwa ajili ya mtoto, kuna Colgate, kuna mchele kilo 20, kuna maharage humu ndani, kuna sukari, kuna unga, kuna mafuta kilo 5 au lita 5. Basi tunashukuru tu kwamba tumeshatekeleza kile ambacho tulikuwa pia tumeagizwa na watu. Labda lenu moja kwa ajili ya hivi ambavyo vimekuja.
Tunashukuru sana. Tunashukuru sana, Mungu awabariki walioguswa na waendelee kuguswa pia. Tunashukuru sana maana hivi vitu pia vitatusaidia kwa muda.
Kweli kabisa.
Tunashukuru sana, Mungu awabariki. Amin.
Labda mama mtoto hapo, wewe lako lipi? Kaa tena kabisa, jiachie hapo, hii inakalika hii. Wewe kaa, tunayo lako labda lipi? Mama rudi hivi kidogo aonekane. Yeah, lako labda na wewe lipi kwa ajili ya hivi vote?
Mimi nawashukuru sana, Mungu awabariki. Sina cha kusema bali tu nasema tu nashukuru, Mungu awabariki sana.
Yeah, kweli kabisa.
Taendelea kuwaombea hata kwa hiyo mama aliyesema kwamba atanisomesha atakuwa pamoja na mimi, hata na wengine pia walisema wataendelea kuwa na moyo wa kutusaidia wote kwa ujumla.
Sawa.
Haijalishi ni wa nje ya nchi au wa hapa au ni wa hapa hapa Tanzania au ni wa hapa hapa Tanzania.
Unaweza kuviweka tu hapo chini. Viweke tu hapo.
Kwa hiyo mimi nasema tu Mungu awabariki.
Sabuni isije kaingia kwenye msosi mamangu.
Hata ambaye bado anaangalia hiyo ya Maximum TV, Mungu ambariki pia. Hata ambao hawajatoa, Mungu awabariki. Naamini wataendelea kutusaidia.
Sawa sawa.
Mungu awabariki sana.
Haya jamani. Okay. Haya, turudishie mrejesho sasa wa vile ambavyo watu wamekuchangia. Mike hapa. Waambie kama ushatazama kwamba nimechangiwa na nini.
Sijaangalia kiasi, lakini nimeona watu jamani, naomba niwashukuru Watanzania walioko nje ya nchi na Watanzania mlioko Tanzania. Ninawashukuru sana wanawake wenzangu, mmeonekana na mmenionyesha upendo, ninashukuru sana. Sijaangalia message kwamba ni kiasi gani kimefika, lakini nimeona mkono wa Mungu umewagusa, mmegusika na mmefanya kitu, nashukuru sana.
Yaani ni kitu kikubwa sana kwangu. Mimi nazidi kusema nashukuru.
Jana toka tulivyoongea tukaondoka, Faza alipiga kweli simu?
Hakupiga simu.
Hakutaka story naye tena.
Hakuongea chochote. Ila kuna wakati niliona namba ya baba yake mzazi. Alipiga, ni wakati napokea ikawa imekata, hakunitafuta tena.
Kule alipo ana mashaka. Watu hakuna leo kupigia wakasema kwamba tumeanza kumripoti.
Wamesema kuwa watafuatilia kila kitu. Wengi ni wanasheria wamesema tutafuatilia kila kitu. Kwa hiyo wewe tulia, angalia hali ya mtoto kwanza. Mtoto akae vizuri, na hata hiyo kesi utulie tu, mtoto akishakaa vizuri, ukihitaji mwanasheria tuambie. Kwa sababu ni swala ambalo mtoto anahitaji haki. Nikamwambia ni sawa, nashukuru sana. Ndio kama hivyo watu wengi wanazidi kusisitiza tu kwamba wengine wanawake wanasema achana naye huyo mwanaume, wewe angalia mtoto wako. Yaani kila mtu anaongea jambo lake. Sasa mimi ninachokiangalia kikubwa ni afya ya mwanangu ikae vizuri, na madamu watu wamepatikana na wana namba zangu, kila mtu anavoguswa kwa sehemu yake, mimi nazidi kushukuru Mungu. Nazidi kumshukuru Mungu.